Zaidi ya watu 100 wamejeruhiwa katika wimbi jipya la milipuko ya walkie-talkie nchini Lebanon, kulingana na Wizara ya Afya nchi hiyo, kama ilivyoripotiwa na mashirika ya AFP na AP. Milipuko hiyo ilitokea katika maeneo kadhaa nchini humo, ikiwemo kusini na mashariki, huku hali ya taharuki ikitanda wakati timu za uokoaji zilipokimbia kujibu matukio hayo. Shirika la Hilali Nyekundu la Lebanon limethibitisha kuwa timu 30 za magari ya wagonjwa zimepelekwa, huku nyingine zikiwa katika hali ya tahadhari ya juu. Shahidi aliyekuwepo kwenye mazishi ya Hezbollah katika vitongoji vya kusini mwa Beirut alielezea ghasia zilizoibuka baada ya walkie-talkie kulipuka majira ya saa 9 alasiri kwa saa za eneo hilo. Milipuko hiyo ilisababisha taharuki, huku shahidi huyo aliyenukuliwa na CNN akisema kuwa kulikuwa na kishindo kikubwa kilichofuatwa na vilio. Mtu ambaye kifaa chake kililipuka aliripotiwa kupoteza mikono yote na alikuwa amefunikwa na damu. Tukio hili linakuja siku moja tu baada ya mamia ya pages kulipuka kote Lebanon na kusababisha vifo vya watu wasiopungua 12 na kujeruhi wengine 2800. Shirika la habari la NNA lilikuwa limeripoti awali vifo vya watu watatu kutokana na milipuko ya Jumatano katika miji ya Sahmar na Bekaa Magharibi kusini mwa Lebanon. Milipuko hiyo imezua wasiwasi miongoni mwa raia, huku wengi wakiwa na mashaka na watu wanaotumia simu au vifaa vingine vya kielektroniki. Mawasiliano yamekatika katika baadhi ya maeneo na kufanya iwe vigumu kwa magari ya wagonjwa kupita kwenye barabara zilizozibwa. Nadharia zinazozunguka zinadai kuwa mashambulizi haya yanaweza kuwa na uhusiano na mvutano unaoongezeka kati ya Hezbollah na Israel. Nadharia moja ni kwamba Israel inatuma ujumbe mkali kwa Hezbollah baada ya kuongezeka kwa vurugu kando ya mpaka wake wa kaskazini. Nadharia nyingine inasema kuwa Israel inaweza kuwa imelazimika kuchukua hatua haraka kabla ya njama kufichuliwa. Kwa kuwa miundombinu ya mawasiliano ya Hezbollah imeathiriwa vibaya, baadhi wanakisia kuwa Israel inalenga kudhoofisha uwezo wa kundi hilo kuandaa na kufanya mashambulizi zaidi. Hezbollah ikiwa chini ya shinikizo kubwa, inatarajiwa kujibu haraka. Kiongozi wake Hassan Nasrallah anatarajiwa kuhutubia kuhusu matukio ya hivi karibuni na hatua ya kundi hilo katika hotuba yake ndani ya saa 24 zijazo. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani matumizi ya vitu vya kiraia kama silaha kufuatia milipuko hiyo. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari, alisisitiza umuhimu wa serikali kuhakikisha udhibiti wa vitu hivyo ili kuzuia matumizi yake katika mashambulizi.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.